بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. المبحث الثالث: صحبة معاوية للخليفة الراشد عمر رضي الله عنهما. Kusuhubiana Muawiya na khalifa mwongofu, khalifa wa pili katika Uislamu Umar radhiyallahu anhuma. Anasema wa fi ahdi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arsala Yazid ibn Abi Sufyan hamlatan biimra'atin akhihi Muawiya ila sawahil ash-Sham. Na katika zama za Umar ibn al-Khattab alipeleka Yazid ibn Abi Sufyan uvamizi, jeshi likiongozwa na ndugu yake Muawiya katika kando kando ya miji ya Sham, fuko zile za miji ya Sham. Fafatahaha Muawiya, akaugomboa mji huo. Wa fi sana 15 hijriya, na katika mwaka wa 15 hijriya, amara Umar radhiyallahu anhu Muawiya ibn Abi Sufyan, alimpa uamiri Umar ibn al-Khattab sahaba Muawiya ibn Abi Sufyan ala Kaisariya, juu ya watu wa Kaisaria. Wakataba ilayhi, na akamwandikia ujumbe, amma ba'd faqad wallaituka Kaisariya, nimekupa usimamizi na utawala kwa Kaisaria. Fasir ilaiha wastansir llaha alaihim, nenda katika mji huo na mtake nusra Allah juu yao. Waakthir min qawli la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, na kithirisha kusema kauli ya la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma rabbuna wa thiqatuna wa rajauna wa maulana, ewe Allah, wewe ndo mola wetu, Allah ndo mola wetu na ndiyo umadhubuti wetu upo kwake. Wa rajauna, na yeye ndo matarajio yetu hapo kwake. Wa maulana, na yeye ndo mola wetu. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir, mola mbora zaidi na mzuri zaidi na mwenye kunusuru aliye mbora zaidi. Fasara ilaiha fahasaraha, Muawiya akaenda katika Kaisaria na akauzingira mji huu. Wazahafahu ahluha maratin adida, na wakamzuia na wakakaribia wale watu wake mara nyingi sana, wakamzuia kutoingia. Faktatalu qitalan adhima, wakapambana vita vilivyokuwa vikubwa sana. Fajtahada Muawiya fi alqital hatta fataha Allahu alayhi, akajitahidi Muawiya, akatoa juhudi kubwa Muawiya katika kupambana mpaka Allah akamfungulia ushindi. Waqatala minhum nahwan min 100,000, na akawaua katika wao zaidi ya watu 100,000. Wabaatha bilfathi wal akhmas ila amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akapeleka habari ya ushindi na ile khumsi ya mali ya ngawira kwa amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na akataja al-Imam at-Tabarani katika tarikhi yake, kadhalika al-Baladhiri katika Ansab al-Ashraf, na al-Imam adh-Dhahabi akataja fi siyar annahu lamma qadima Umar ash-Sham talaqahu Muawiya fi mawkibin adhim wa hay'a, kwamba alipowasili Umar radhiyallahu anhu katika mji wa Sham alipokelewa na Muawiya na msafara uliokuwa mkubwa na haia, ile hali ya muonekano. Falamma dana minhu qala, zama alipomkaribia akamwambia, anta sahibu almawkib alazim, wewe ndio mwenye huu msafara wote mkubwa. Qala na'am, akamwambia hadha haluka ma'a ma balaghani anka min tuli wuqufi dhawi alhajat bibabika, hii ndio hali yako, msafara wote umekuja nao wewe huu pamoja na yale yaliyonifikia mimi kule kusimama muda mrefu watu wenye shida katika mlango wako. Manake watu wengi wanakuja na unawatatulia matatizo yao, hali ya kuwa tunakuona hivi sasa uko na msafara mkubwa. Hii ndo hali yako, na hii ndo yale ambayo yalinifikia mimi kwamba watu wanakuja kwa kweli kutatua shida zao. Qala, akamwambia naam. Qala walima tafal dhalika, akamuuliza kwa nini alifanya hilo.
Qala, akamwambia, nahnu biardhin jawasisu laduwi biha kathir, sisi tupo katika ardhi, katika nchi ambayo wale wapelelezi majawasisi wale wa maadui wengi sana katika ardhi hiyo. Fayajibu an nudhhira min izzi sultan ma yurhibuhum, itawajibika sisi tudhihirishe katika utukufu wa kiongozi kile chenye kuwatisha wao. Fa in nahaitani intahaitu, ikiwa utanigombeza nitaliacha. Qala, akamwambia Muawiya, ma as'aluka an shay illa taraktani fi mithli rawajib ad-dirs, akamwambia mimi sikuulizi chochote wewe isipokuwa unaniacha katika sehemu ya dhiki mno, yani swali langu ninalokuuliza majawabu yako huwa unanipa wakati mgumu, yani sehemu ya dhiki katika kule kukupinga au kulikubali. La in kana ma qulta haqqan, lakini sasa ikiwa ulichokisema ni cha haki, innahu la ra'yun arib, hiyo ni rai ambayo ni sawa nzuri. Wa in kana batilan, na ikiwa ni batil, fa innahu la khud'a adib, pia ni khadaa nzuri ya kuwadanganya wale maadui wa Uislamu. Qala, akamwambia famurni, niamrishe. Qala la amuruka wala anhaka, sikuamrishi wala sikukatazi. Faqila ya amira almu'minin ma ahsanu ma sadara amma awradtahu, pakasema kwa maana kuna mtu akasema wakati maelezo haya au habari hii inatokezea baina Umar radhiyallahu anhu wa Muawiya, akamwambia ma ahsan ma sadara amma awradtahu, uzuri ulioje wa kile kilichotoka alichokifanya Muawiya juu ya yale ambayo wewe uliyoyasema au uliyoyatoa, radhiyallahu anhuma. ويروى أيضا أن معاوية دخل على عمر رضي الله عنهما وعليه حلة خضراء. Pia panasimuliwa kwamba Muawiya aliingia kwa Umar radhiyallahu anhuma akiwa na guo khadra la rangi ya kijani. Fanadhara ilaiha as-sahaba, masahaba akalitazama guo lile. Fawathaba ilaihi Umar bidirra, Umar akamnyanyukia Muawiya akiwa na fimbo. Fajaala yaqul, akawa Muawiya anasema Allah Allah ya amira almu'minin, fima fima, kana kwamba anampiga na anamwambia Allah Allah amira almu'minin, kwa nini kwa nini? Falam yukallimuhu hatta raja, hakumsemesha mpaka aliporejea. Faqalu lima darabtahu, wakamuuliza kwa nini umempiga? Wama fi qaumika mithluhu, na katika watu wako hakuna mfano wake kwa kheri na ubora. Akasema maneno haya Umar, ma raaitu wama balaghani illa khaira, sikuona wala hakijanifikia kwake isipokuwa cha kheri. Walakinni raaituhu wa ashara biyadihi, na lakini mimi nimeona na akaashiria kwa mkono wake. Fa ahbabtu an adaa minhu ma shamakh, mimi nikataka kuondosha kile kilichozidi katika yale aliyokuwa nayo au kile kilichopo, kile kilichozidi. Kwa hiyo anasema Umar, ma raaitu wama balaghani illa khaira, sikuona mimi kwa Muawiya wala haijanifikia habari yoyote isipokuwa ni ya kheri kwa Muawiya, isipokuwa ni ya kheri. Na katika mwaka wa 18 Hijiria palitokezea ugonjwa wa taun uliozuka katika miji ya Kiislam, fadhaba bikathirin min rijalati muslimin, basi ukawafisha wengi katika Waislamu viongozi wale, akiwemo Abu Ubaida ibn al-Jarrah wa Yazid ibn Abi Sufyan. Wa kana Yazid qad aqama akhahu Muawiya makanahu fi Dimashqi, na Yazid alikuwa amemweka nafasi yake ndugu yake Muawiya katika mji wa Dimashqi. Falamma halaka Yazid amara Umar ibn al-Khattab Muawiya ala Dimashqi, zama alipofariki Yazid, Umar akamtawalisha na kumpa uamiri Muawiya katika mji wa Dimashqi. Thumma adafa lahu al-Urdun wa Palestine wa Hims, kisha akamwongezea Urdun, Jordan na Palestina na Hims. Idh tuwfiya Shurahbil ibn Hasan bita'un Amwas wa huwa ala al-Urdun, kwa kuwa alifishwa Shurahbil ibn Hasan kwa ta'un, alikufa kwa ta'un ya Amwas wa huwa ala al-Urdun. Wasara Amr ibn al-As li fathi Misra wa kana ala Falastin, na akaenda Amr ibn al-As kugomboa mji wa Misri, na mwanzo alikuwa katika kusimamia mji wa Palestine. Wamata Umair ibn Sa'd alladhi kana waliyan ala Hims, na akafariki Umair ibn Sa'd ambaye alikuwa ni kiongozi wa Hims baada wafat Iyad ibn Hun, baada ya kufa Iyad ibn Hun. وقد لاحظ معاوية رضي الله عنه وهو ينازل الروم باستمرار أن قوتهم في البحر العامل الأساسي Fi baqaihim, anasema rahimahullah, na aligundua Muawiya radhiyallahu anhu hali ya kuwa anapambana na Warum na kuwapiga vita, kule kuendelea katika vile vita, anna quwwatahum fil bahri, nguvu yao wanapokuwa baharini, hiya al-amilu al-asasi fi baqaihim, ndiyo kitendea kazi cha msingi, ndiyo kitu cha msingi katika kubaki kwao. Wa anna tahdidat albarriya lirrum la qimata lah, na kwamba vile vitisho vya nchi kavu kuwapiga vita Warum havina hadhi wala nafasi yoyote. Idh inna almuduna sahiliya fi Sham ma'radatun bistimrar litahdid, kwa kuwa ile miji ya fukweni katika miji ya Sham ambayo iko fukweni ndio iliyojitokeza zaidi, ambayo iko wazi katika kule kuendelea na vile vitisho. Lidha fala budda min iqamati quwwatin islamiyan bahariyan tawaquf sultan ar-Rum al-bahri inda haddihi. Kwa ajili hiyo hapana budi lazima kusimamishwa nguvu ya Kiislamu ya majini itakayomsimamisha au kuzuia ule utawala wa Kirumu wa baharini katika mpaka wake. Wa ahabba qabla alqiyam bihadha almashru' istidhana amir almu'minin Umar ibn al-Khattab, na akapendelea kabla kuanza kusimamia jambo hili kumtaka ruhusa amir almu'minin Umar ibn al-Khattab. Fakataba lahu ya amir almu'minin inna bisham qarya yasma'u ahluha nabaha kilabi ar-rum wa siyaha duyukihim, anamwambia hakika katika mji wa Sham kuna qaryatan, kijiji, yasma'u ahluha nabaha kilabi rum, wanasikia wale watu wake milio ya mbwa wa Kirum. Yasma'u ahluha nubaha kilabi rum, wanasikia watu wake kijiji hicho ile milio au sauti zile za mbwa wa Kirum. Wasiyaha diyukihim, na sauti za kuku wao, majogo wao. Wahum tilqaa sahili min sawahili Hims, na wao wako katika upande wa sehemu za bahari katika fuko za Hims. Fa in adhinta birukubi albahri, ikiwa utaruhusu sisi tusafiri baharini. Fakataba Umar ibn al-Khattab ila Amr ibn al-As radiyallahu anhuma liyasifa lahu al-bahr. Umar akamwandikia Amr ibn al-As amwelezee ile bahari ilivyo. Faajabahu Amr ibn al-As, akamwitikia Umar, inni raaitu khalqan adhiman yarkubuhu khalqun saghir laysa illa as-samaa wal ma, akamwambia mimi nimeona kiumbe kikubwa mno kinapandwa na viumbe vidogo, hakuna katika sehemu hiyo isipokuwa mbingu na maji. Akasema Amr radhiyallahu anhu, inni raaitu khalqan adhiman, mimi nimekiona kiumbe kikubwa, yarkabuhu khalqun saghir, kinapandwa na kiumbe kidogo, yani chombo kikubwa wanaingia ndani yake watu ambao ni wadogo. Laisa illa as-samaa wal ma, huko baharini hakuna zaidi ya maji na mbingu. In rakana kharraqa alqulub, kama itatulizana meli hiyo au chombo hicho kinabomoa na kupasua nyoyo. Watu wakiona ile bahari ilivyo namna kwenda kwake, nyoyo zinapasuka. Wa intaharaka, na kama kikitikisika yakaja mawimbi, azagha aluqul, inaondosha akili. Wa in mala, na kama kitamili, gharika, kitazama. Wa in naja, na kama kitaokoka hakikuzama. Wa in naja, na kama kitaokoka, bariqa, hutoa mwangaza. Falamma qaraa Umar hadha alwasfa, aliposoma Umar wasfuhu, kataba ila Muawiya, akamwandikia barua Muawiya, la walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqi, na hapa kwa yule ambalo mtuma Muhammad kwa haki, la ahmilu fihi musliman abada, siwezi kumbeba katika chombo hicho Muislamu. Miaka hiyo, kipindi hicho, ile jambo Muawiya alilishikilia mpaka katika zama za Uthman radhiallahu anhu, na likapita na ikawa ni sababu ya kheri na mafanikio katika baadhi ya pande. Watallahi la muslimun ahabbu ilayya mimma hawati rum, akamwambia wallahi muislam anapendeza zaidi kwangu mimi kuliko yale yalokusanywa na kubebwa na Warum. Fa iyyaka an ta'rida li, au ole wako kunidhihirishia mimi rai hii. Waqad taqaddamtu ilayka, na nishakutangulia katika hilo. Waqad alimta ma laqiya al-alaa minni, na wewe umefahamu yalompata al-alaa kwangu mimi. Walam ataqaddam ilayhi fi mithli dhalika, na wala Sijajitokeza kumtangulia yeye katika mfano wa jambo hilo. Haya ni yale ambayo yaliyopita baina ya sahaba Umar radhiallahu anhu, khalifa almu'minin, au Umar radhiallahu anhu amiri almu'minin, ambao khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na amiri almu'minin Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu anhu wa radhiallahu as-sahabati alkirami ajma'in. Inshallah katika makta itayokuja tutaona baina ya Uthman radhiallahu anhu na Ali ibn Abi Talib namna gani waliamiliana na kusuhubiana na sahaba huyu mtukufu Muawiya amirul mu'minin wa katibu wahi rabbil alamin.